Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema hii ya leo ambayo tumekutana kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Na leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, na siku hii ya leo nina ujumbe maalum ambao kama title ambavyo inasema ni ujumbe kwa manabii, na Mungu alinipa ujumbe huu muda kidogo, lakini leo imempendeza Mungu baada ya njia nyingi sana za kupeleka ujumbe huu. Basi imekamilika njia hii ya kumpeleka ujumbe huu, kwa sababu nimejaribu sana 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 kurekodi huu ujumbe kwa njia nyingi, umekuwa ukifeli mpaka inakufikia klipu hii sasa hivi. Basi ujumbe huu umefanikiwa, ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako, ninakushukuru. Asante kwa neema hii, asante kwa huruma yako, asante kwa sana muda kama huu. Roho wa Mungu nakukaribisha, karibu, zungumza nasi, sema nasi, e Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana nikaseme kile ambacho natakiwa kusema sawasawa na mapenzi yako, nisiongeze cha kwangu. E Roho nisaidie, ukanene we mwenyewe sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafunga kila distractions zozote zile za adui, ninafunga kila mipango yote ya kipepo ya kuzuia ujumbe huu kufika na kutoka kwa usahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, naomba ukafungue masikio yetu na ukafungue macho yetu. Amen. Naomba Bwana ukanipe ujasiri nikaliseme neno lako kwa ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Veronica Holela, ni mtumishi wa Mungu, na leo hii imempendeza Mungu kwa ajili ya kuendelea kwa kujifunza, kwa ajili ya kuendelea kuzungumza na wewe. Hii ndio channel ambayo utapata neno lako la kinabii. Hii ndio channel ambayo utapata neno la Mungu na kusikia neno la Mungu linasemaje kwa nyakati hizi za leo. Lakini pia hapa ni Mungu atakufungua, vifungo vyako vyote vitafunguliwa. Hapa ni mahali ambapo Mungu atakupa amani, lakini addictions zako zote zitaondoka kwa sababu unaendelea kusikiliza neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe kwa manabii. Unajua Mungu anapokuwa anamuita nabii, Mungu anamuita nabii kuanzia akiwa mdogo, mwingine kuanzia tumboni mwa mama yake anakuwa tayari ameshapanga huduma yake itakuwaje. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anakuita wewe kama nabii, amekuamini. Yaani ameamini kwamba hiki chombo ndio atakachokitumia kwa ajili ya kupeleka ujumbe wake. Kwa hiyo anakuwa ameweka imani kubwa kwako, anakuwa amekuamini ya kwamba unaweza kufanya kile ambacho amekutuma. Na ujue kabisa kwamba wewe kama chombo cha Mungu lazima utapingwa, lazima utakutana na majaribu, lakini ni lazima uyashinde kwa sababu Mungu yuko upande wako. Kwa hiyo ni lazima wakati wowote ujue kwamba uko katika vita, kwa hiyo unamhitaji Mungu. Kuna wakati unaweza ukashindwa kabisa kuomba, lakini wewe kaa mwangalie Mungu na kusema, Mungu, ninakuhitaji wewe uwe msaada wangu. Kwa hiyo mara nyingi adui anatamani atutoe kabisa kabisa katika uwepo wa Mungu ili tusipate kupeleka ujumbe wa sahihi wa Mungu. Ili yeye atume watu wake anao awapachike majina ya manabii, awape ujumbe, wapeleke jumbe zisizo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakuwa amekuamini. Mungu anaweka kibali kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama nabii, Mungu anakuwa ameweka kibali kwako kwamba kile unachokisema kitoke na nguvu, lakini kifike na kikafanye mabadiliko kulingana na lile neno lilivyotumwa. Maana Mungu anapolituma neno lake ni lazima liende kuyafanya yale mapenzi yaliyolituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapata kibali ili kile lile neno ambalo linatoka katika kinywa chako likafanye mapenzi kama sawa sawa na vile lilivyolituma. Mfano, neno ninalolitoa sasa hivi linaenda kufanya mapenzi ya Mungu sawa sawa na vile alivyolituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anamtenga nabii na anamtakasa kwa ajili ya kazi yake, kwa sababu Mungu anakaa eneo takatifu. Kwa kitu cha kwanza nabii atakachokuja nacho ni utakatifu. Nabii wa kweli wa Mungu aliyoitwa atakuja kitu cha kwanza ana promote utakatifu na anawafundisha watu njia ya Mungu ya utakatifu, ya kuendea patakatifu. Mtu yote ambaye anafundisha mambo mengine lakini sio kuiendea njia ya utakatifu na kuleta tu sheria za kuwabana watu lakini sio neema, huyo sio nabii wa Mungu.
Unajua kuna mtu anaweza akakuletea sheria na si neema, na ukaona hata huo wokovu ni mgumu, lakini neema inapokuja kwako, kwa sababu ni kitu ambacho ukifanyii kazi, neema inapokuja kwako basi inakusaidia wewe. Wewe unafanya vitu si kwamba umefanya kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale nabii anapofanya kinyume na neno la Mungu na anapofanya ibada za sanamu, Mungu anachukizwa. Bwana Yesu asifiwe. Pia nabii aliyetumwa na Mungu hutabiri kwa Mungu na si kwa miungu mingine. Hebu tuangalie kile kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 9. Yeremia 23 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, katika habari za manabii, moyo wangu ndani yangu umevunjika, mifupa yangu yote inatikisika. Nimekuwa kama mtu aliye mlevi na kama mtu aliyeshindwa na divai, kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maneno yake matakatifu. Huyu ni nabii Yeremia, anasema kile ambacho anakisikia ndani kwa habari ya manabii kinamfanya atetemeke, kama vile mtu anavyoonekana akiwa mlevi, jinsi anavyokuwa amelegea, jinsi anavyokuwa amekosa nguvu, ndivyo yeye anavyojiona kwa habari ya manabii. Mungu anaweza akakupa ujumbe mpaka ukatikisika, mpaka ukatetemeka, mpaka ukakosa nguvu kwa habari ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwako ili uweze kukifikisha, ili uweze kukisema. Kwa hiyo Yeremia anasema kwa habari ya manabii, yani mpaka ninatikisika, yani mpaka ninatetemeka kwa ajili ya kile ambacho Bwana ameyasema na kwa ajili ya maneno yake matakatifu, kwa ajili ya maneno matakatifu ya Bwana aliyoyasema juu ya manabii. Maana nchi imejaa wazinzi, kwa sababu ya kuapa nchi inaomboleza. Malisho ya nyikani yamekauka, mwenendo wao ni mbaya na nguvu zao si za haki. Mungu huwa anamwamini nabii kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya kanisa. Mungu anapomwita nabii, hamuiti nabii kwa ajili tu yake binafsi. Anamuita nabii kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya kanisa. Nchi inapofanya vibaya, Mungu huwa anaangalia manabii wake wamefanya nini. Ndio maana manabii wanatakiwa, wanapokuwa wanaona uovu, wanatakiwa kuukemea uovu, hata kama huo uovu ukifanyika katika nchi au unafanyika katika kanisa, ni lazima nabii akemee uovu, kwa sababu nabii huwa anaenenda katika njia inayo takatifu ya kupendeza Mungu. Ninasema nabii aliyeitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio ukaona kuna manabii wengine hawaenendi katika njia takatifu, akasema mbona hawa anasema manabii walioitwa na nani? Walioitwa na Mungu huenenda katika njia takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 11, maana nabii na kuhani wote wawili wamekufuru. Naam, katika nyumba yangu nimeuona uovu wao, asema Bwana. Kwa ajili ya hayo, njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani, watatelemshwa na kuanguka hapo, kwa maana nitaleta uovu juu yao, naam, mwaka wa kujiwa kwao, asema Bwana. Maana nabii wa kuhani wote wamefanya nini? Wamekufuru. Kwa Mungu anakuwa anaona manabii jinsi ambavyo wanakufuru katika nchi kwa sababu ya uovu, uovu ambao wao wenyewe wanautenda, mambo ambayo wanayatenda wao wenyewe manabii. Mungu anasema anaona kama kufuru kwa namna anavyotenda. Kwa hiyo anaenda kutenda mabaya. Kwa hiyo ni vizuri manabii tuka nyenyekea mbele za Mungu na kutubu kwa habari ya mambo ambayo yanaendelea katika kanisa. Tukatubu kwa habari ya mambo tunayoona yanaendelea katika nchi. Bwana Yesu asifiwe, ili iweze kumpendeza Mungu na tusiendelee kukaa katika kufuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 12, kwa ajili hayo njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani, watatelemshwa na kuanguka hapo, kwa maana nitaleta uovu juu yao, naam mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana. Nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria, walitabiri kwa bahari, wakakosesha watu wangu Israeli. Manabii, nabii wa Mungu aliyeitwa anatabiri kwa bahari. Bahari ni miungu mingine, anatabiri kwa miungu mingine. Huyu ni nabii aliyeitwa na Mungu. Siongelee yule nabii ambaye ni wa bahari, kwa sababu kuna manabii wa Mungu na manabii wa uongo wapo mpaka sasa hivi, wapo, wana makanisa makubwa sana. Ninaongelea nabii wa kweli aliyeitwa na Mungu ambaye sasa anaenda kutabiri kwa bahari. Sasa huyu nabii anatabirije kwa bahari?
Anatabiri kwa Baali. Baali ni kitu chochote kile ambacho unakiabudu kama Mungu, au ni kitu chochote kile ambacho kinakupa information kama vile anavyokupa Mungu. Sasa huyo nabii anaenda kutoa information kwenye Google, anaenda kutoa information kulingana tu na habari za watu na taifa habari, anaenda kutoa information kwa mtu mwingine ambaye yeye anamuona ni nabii, lakini kumbe yule mwenzio amefunuliwa na mizimu. Kwa hiyo wewe unaenda kutoa ujumbe ambao umeusikia kwenye madhabahu fulani, au umeingia kwenye TikTok ukausikia, au umeingia kwenye Google ukausikia, unaenda na wewe unausema ule ujumbe, unamkosesha Mungu kwa sababu unatabiri kwa Baali. Unatabiri kwa Baali kwa sababu umesikia taarifa kutoka madhabahu usioifahamu, na pengine ile madhabahu sio ya Mungu. Basi bora iwe madhabahu ya Mungu, utakuwa ni kama unauendeleza ule, lakini wewe labda umeenda kuchukua, lakini umeenda kuchukua kwenye madhabahu nyingine. Kumbuka kuna watu wanapewa jumbe na mizimu na inaonekana kama ni jumbe nzuri, lakini nyuma yake, yani shetani huwa anafanya vitu kama, yani anaanza anafanya kitu kinaonekana kama kizuri, kama vile kina utakatifu ndani yake, lakini nyuma yake kuna lengo la kuwapeleka watu kuzimu na kuharibu mahusiano yao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nabii anasikiliza Baali. Hata tunapokuwa tunaombea watu, nabii hutakiwi kwenda madhabahuni na kuhubiri neno kulingana na mapepo yalikwambia nini wakati wa kuombea. Yaani wewe umeenda umeomba, neno la Mungu linasema shetani ni muongo na baba wa huo uongo. Kwa hiyo haijawahi kubadilika. Haijawahi kubadilika kwamba shetani ukimbana sana, ukimpulizia pumzi, ukimpulizia moto, ukimpelekea mamoto na nani, atasema ukweli. Neno la Mungu alisema hivyo. Anasema yeye ni muongo na baba wa nini? Wa uongo. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ya nguvu za giza kukwambia uongo. Asilimia kubwa ya nguvu za giza kukwambia uongo. Kwa hiyo unapochukua na kuspend a lot of your time, ni nzuri kumtumikia Mungu. Na tunapaswa kumtumikia Mungu. Lakini unapotumika muda mrefu sana katika deliverance, unakuwa una muda mfupi wa kusoma neno. Unakuwa na muda mfupi wa kumsikiliza Mungu anasema nini, ambacho kitakusababisha wewe kuwa na notes za mapepo yalivyozungumza na yalivyosema anafanya kazi. Kwa hiyo wewe unaenda kuona note na note, wanafanya kazi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Wewe hujawahi kabisa kwenda kwenye upande wa giza. Wewe umeokoka, hujawahi hata kwenda kwa waganga kienyeji, hujawahi hata kuwa mchawi, basi labda ujue kitu kinachotendeka huko na ujue hao wanasema ukweli au uongo. Hujawahi. Kwa sasa wewe unachukua zile notes, wanakuambia sisi huwa tukifanya hivi tunafanya hivi, tukifanya hivi tunafanya hivi, unaandika, unaandika, unaandika. Ukishamaliza hapo, umemaliza kuandika, unaenda kwenda madhabahuni na kulisema lile neno kwamba unajua adui huwa anafanya hivi, huwa anafanya hivi. Nilikuwa nikimwambia fulani akafanya hivi, akasema hiki, akafanya hivi. Unachukua instruction na maelekezo kutoka kwa Baali na sio kutoka kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo inakupasa muda mrefu tumia, fanya counseling kwa masaa, kwa siku moja au siku mbili katika wiki. Siku zilizobaki tumia kwa ajili ya kujifunza, kusoma neno na kufanya kazi zako binafsi kwa ajili ya familia, kwa sababu inabidi kuwa ili niseme vipi kwa wewe nabii, Mungu anataka yeye awe wa kwanza, lakini anataka familia iwe namba moja kwako. Yaani Mungu awe wa kwanza, inayofuata ni familia. Kama umeoa au umeolewa, anayefuata ni yule mke wako au yule mme wako, halafu ndio inafuata kanisa. Usiliweke kanisa mbele kabla ya mke wako na mme wako au mme wako. Hao ni lazima wawe wa kwanza. Kwa nini tunaona ndoa nyingi zinafeli na ndoa za watumishi wakubwa? Ni kwa sababu wameweka kanisa la kwanza. Tena wakati mwingine anajiona kama vile amemweka Mungu wa kwanza kwa sababu anahudumia kanisani. Yaani hiyo ni tofauti. Wewe umeliweka kanisa la kwanza na waumini wa kwanza na watu wanaokuja kukuona na counseling umewaweka wa kwanza, Afu ukaja Mungu ukamweka wa pili, afu familia yako ukaiweka ya tatu, huku mwisho unaenda kufeli. Inachotakiwa ni kumweka Mungu wa kwanza. Kumweka Mungu wa kwanza ni kivipi? Mahusiano yako na Mungu. Unahusiana vipi na Mungu? Unatumia muda gani wa kukaa kujiseparate, kukaa na Mungu, kusoma neno na kumsikiliza Mungu? Unachukua muda gani? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Unayafanya yale yanayompendeza yeye na anayoyataka kulingana na neno lake, au unafanya vile unavyoona wewe unataka kufanya? Kwa hiyo ili uweze kudumisha mahusiano yako ya Mungu ni lazima ufanye kile Mungu anachotaka ufanye. Uenende katika utakatifu, uenende sawasawa na neno lake, lakini usome neno lake na kuwa na ukaribu wa Mungu. Hayo ndio mahusiano na Mungu. Kumtumikia Mungu, hiyo ni kitu kingine. Tunamwona Martha na Mariamu walipokuwa wako na Bwana Yesu. Bwana Yesu alisema huyu aliyekuwa amekaa miguuni kwangu amefanya cha muhimu zaidi. Si kwamba yule anayetumika hajafanya cha muhimu na maana, ila huyu amefanya jema zaidi. Kwa nini Mungu anapenda tukae kumsikiliza zaidi kulikoni kutaka kutumika? Kutumika ni lazima na ni wajibu, maana tumeitwa kufanya hivyo. Kwa hiyo hutaki kuacha kabisa, ila unatakiwa kufanya. Lakini number one is your relationship with God, ukaribu wako na Mungu. Halafu kinachofuata ni mahusiano yako na yule ambaye Mungu amekupa uambatane naye mwili mmoja. Mke wako, mume wako yule ni wa muhimu pia kuhakikisha kwamba hanyong'onyei, moyo wake haumii, kuhakikisha unamfurahisha, unafurahisha ndoa yako inafurahi na yeye anafurahi. Unaenda kwenye huduma, unaenda na yeye, kwa sababu hiyo ndo kazi yako. Sasa wewe unaenda kwenye huduma, unalala mahoteli mengi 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 mengi, unalalaje peke yako? Kama unaalikwa, sema mimi naambatana na nani? Na mke wangu. Kwa hiyo natakiwa na mimi nialikwe na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa kuwa hivyo ili kuendelea kuimarisha ndoa yako, kwamba tunaenda huku, mimi naenda na mke wangu, ninapokuwa madhabahuni lazima yeye atakuwa anaomba. Kuna wengine unakuta kama ni mke wake hatoki kabisa, haendi hata kwenye huduma, anabaki kama ni hotelini, anabaki anaomba anaomba, wakati mume wake anaendelea kufanya nini? Kuhudumu. Lakini wewe umemwacha huko, umemwacha Dar es Salaam, wewe uko Marekani, au wewe labda kama anabaki kwa sababu ya shughuli nyingine, na labda kuna shughuli za kikanisa anatakiwa kuendelea kuzifanya, au anafanya kazi ambapo hakupata ruhusa ya kutoka, hiyo ni kitu kingine. Lakini ana uwezo wa kuambatana na wewe, lakini umemwacha. Hiyo haitakiwi, kwa sababu na yeye atanung'unika, atasema natamani na mimi ningekuwa na mimi naenda huko. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunakosea kukifanya, na ndo tunajikuta tunaenda kuharibu. Ukishaharibu ndoa unajikuta unaanza kuharibu hata kanisa, una separate kila kitu. Kwa hiyo kanisa nalo linakuja linakuwa nini? Linakuja kuwa la tatu. Kwa hiyo tunapokuwa tunakosea namna hiyo, tunapoenenda kuanza kusikiliza nguvu za giza na kufanya kulingana na pepo lilisemaje, tunajikuta tunatumika kwa Baali au tunatumikia sasa Baali, kitu ambacho Mungu hapendi. Kwa hiyo ni lazima utumike kumtumikia yeye. Na wakati mwingine tunatumika kwa Baali. Kwa nini? Kwa sababu tunatumika kulingana na mali na pesa. Kuna watu sasa wamefanya kama vile utumishi wao ni biashara, kwamba unakuja kama unataka nikutolee unabii 10,000, kama unataka yani anakuazika kabisa asipoona sadaka. Really? Hiyo ni ya kwako, ni ya Mungu. Kama watu wanaokuja wanamtolea Mungu, usitegemee chochote. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo tunazitegemea mali, tunatamani sana, tumeiweka tamaa sana katika pesa, katika mali, tunajikuta tunatumikia mali. Kuna mtumishi mmoja anasema mimi nikipata hela, sio mimi hapa, mimi sifanyagi hivyo, ila kuna huyo mtumishi anasema mimi nikipata hela nazichukua, nazimwaga chini, nazikanyaga, nasema wewe pesa hutanitawala. Lakini sasa usiishie hapo kwamba wewe pesa hutanitawala, baadaye zinakutawala. Inatakiwa wewe pesa zisinifanye nini? Usinitawale.
Kwa sababu yuko mmoja anayenitawala ambaye ni Mungu. Akisema hapo hapo nikasikia sauti kubwa nasema, Vero, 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 hiyo hela ulioiona hapo nenda kampe fulani, unatii. Kwa sababu sio ya nini? Sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa tunakuta tuna watumishi ambao sio watoaji. Sifa ya kwanza ya nabii ni mtoaji. Yaani huwezi kukuta nabii ambaye sio mtoaji. Ni mtoaji kwa sababu anabeba moyo fulani. Kuna moyo wa huruma na moyo wa utoaji. Nabii ni mtoaji, kitu cha kwanza. Yaani ni mtoaji. Akisikia kutoa kwa ajili ya Injili, yuko wa kwanza, lazima atoe ili Injili iende mbele. Akisikia kutoa kaguswa na mtu fulani, lazima ataenda kumsaidia. Kwa sababu ndio moyo Mungu aliyompa. Kuna moyo wa Mungu umewekwa ndani yake. Nabii yuko wa aina hivyo. Ukutana na nabii ambaye sio mtoaji, huyo yani sio na sijui, lakini najua mimi nabii ni yule ni mtoaji. Hiyo ni sifa kuu sana ya kwanza ya nabii. Sio mtu wa kujilimbikizia mali yeye mwenyewe. Sio mtu wa kujilimbikizia, na wala hapendi kuona watu wengine wakiwa hawajafanikiwa. Atajaribu, atawaombea, atawafundisha, atawasaidia ikiwezekana kwa pesa, ili na wao wainuke, asionekane kama yeye ndio peke yake kainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio waganga wa kienyeji ambao mganga wa kienyeji anaenda na anakuambia mimi nakupa dawa mafanikio, lakini yeye ukimwona yuko wapi? Kwenye kichuguu, hajafanikiwa. Sisi ni watumishi wa Mungu Bwana. Nikikwambia Mungu kaa chini, Mungu anaenda kukufanikisha. Tayari Mungu mimi afanye nini? Amenifanikisha. Sasa watu wengi saa hizi wanaanza kusema oh, hawa wanachukua sadaka, lakini hujui huyo unayesema kwamba anakula sadaka za watu, Mungu amefanikisha kwa namna gani? Mara nyingi huyo mtu anafanikishwa pengine hata kwa kazi za mikono yake. Mungu anaanza kwa kazi ya mikono yake, anamuinulia mteja mmoja tu. Huyo mteja mmoja tu anafanya mabadiliko kwenye maisha yake. Au kama hafanyi kazi za mikono yake, lakini yuko anamtumikia Mungu 24 hours. Anakuja mtu mmoja ameguswa, mtu mmoja tu, mmoja, yani sio maelfu, mmoja anakuja anamjengea nyumba, anamnunulia gari. Sasa wewe ukishamkuta vile unahisi kama vile zile sadaka za kila Jumapili anakula, ndio maana amekuwa mtajiri, ndio maana ana gari nzuri, ndio maana, lakini kumbe ni vitu ambavyo alishapewaga, ni Mungu alifanya. Kwa hiyo ana ujasiri, akisimama ule moyo, kile ambacho Mungu amefanya kwake, anatamani hicho Mungu afanye kwa wengine, awafundishe njia ya kuifikia pale alipo yeye fika yeye. Nakwambia mtumishi wa Mungu sio mganga kienyeji kwamba yeye anakufundisha wewe, yeye hana. Anakufundisha wewe uwe mtakatifu, yeye anaiba, yeye ni mtoaji rushwa, yeye ni mzinzi, yeye ni kila kitu, anafanya kama kawaida tu, kama mtu wa kawaida tu, lakini anakwambia wewe usifanye. Mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, yeye anakuwa kielelezo. Lazima wewe kama nabii unakuwa kielelezo na balozi wa kweli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kwenye mstari wa 13. Nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria, walitabiri kwa Baali, wakakosesha watu wangu Israeli. Kwa hiyo wanatabiri kwa Baali, na kwa sababu wanatabiri kwa Baali wanawakosesha watu wa Mungu, kwa sababu huyu mtu hasemi neno la Mungu, hasemi neno lililotoka kinywani kwa Mungu, anasema neno lake mwenyewe, anasema neno alilolisikia sehemu nyingine. Kwa hiyo anawakosesha watu. Unamwambia mtu kutakuwa na amani, hakuna amani. Unamwambia sawa, nenda huyo mwanaume anakufaa, funga naye ndoa. Baada ya siku mbili hawezi kukaa kwenye ile ndoa kwa sababu sio wa kwake, yuko na kuna mwingine. Umeshaikuwa na pazo, afu kwenye ile pazo ukajaribu kufix kisehemu ambacho ile pazo haikai. Kunatokea msuguano hapo mpaka uje kushape, ukitaka ikae vizuri utafute kisu sasa ushepu vizuri ili kikae sawa sawa. Kwa hiyo yule mtu mpaka aje kukaa sawa sawa katika ndoa anakuwa amepitia maumivu. Kwa hiyo ni bora kama hujasikia neno wewe kama nabii usiliseme.
Mungu akikaa kimya, na wewe unatakiwa kukaa kimya. Mungu asiposema neno, na wewe unatakiwa usiseme neno, kwa sababu wewe unasema kwa sababu Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana, hufanya zinaa, huenenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuacha uovu wake. Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nabii lazima awe ni mtu ambaye yuko katika utakatifu na ana kielelezo cha utakatifu. Sio nabii tunayemsikia ametembea na wasichana wa watu, sijui kafanya fanya vitu, kafanya hivi, kama fanya hivi. Ni vitu vya aibu. Mungu anasema hiyo kwanza ni kufuru. Na pia anasema kwamba ameona jambo linalochukizwa sana, hufanya zinaa, huenenda katika maneno ya uongo. Hawa ni waongo na watu wenye zinaa na watu ambao wanazini na watu ambao wanaona hata huo uovu ni wa kawaida kwao, kwamba watu wengine wakifanya huo uovu wanauona wa kawaida kwao, ni walevi, wazinzi, waongo, lakini wanasema ni manabii wa Mungu, kwamba wana kinywa cha kupeleka neno la Mungu, kinywa ambacho si kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo neno la Mungu linatuambia hivyo kwa wewe nabii, ya kupasa ukae katika njia inayopasa, enenda katika njia takatifu. Iwapo unaona kuna jambo ambalo limekuna na wewe ujielewi ni kwa nini imekutokea hivi, lazima uwe humble. Uwe humble kutafuta ukombozi, uwe humble kutafuta deliverance. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe humble kutafuta deliverance. Sema kwamba mimi hapa hakuna mtu awezaye kuniombea kwa sababu mimi tayari na mimi ni mtumishi wa Mungu. Utakaa katika hicho kifungo kitakupeleka kuzimu, ukutane na mapepo uliokuwa ukiyatoa. Kwa hiyo ni lazima uishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kumwishia Mungu, maisha ya utakatifu. Mungu amekuamini, amekupa mtu, amekupa mke, basi kaa naye katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kufuru ya manabii ni kufuru ya nchi. Pia manabii wanaotabiri, neno la Mungu linasema kuna manabii wanaotabiri uongo kwa jina la Mungu, kwa jina la Yesu anatabiri uongo na anaona sawa kabisa, sawa kabisa, bila kujua unamkosesha yule mtu kwa namna gani, unaikosesha nchi kwa namna gani. Hivi unajua unapolisema neno ambalo sio la Mungu unamkosesha yule mtu kwa namna gani? Kwa jinsi ambavyo amekuamini, umemkosesha kwa namna gani? Umesababisha maafa ya namna gani? Kwa kiasi gani? Unaweza ukawa wewe ndio ukawa chanzo cha yule mtu hata kuacha wokovu, ukawa umekuwa sababu ya wewe kusababisha watu kuacha kumtumikia Mungu, kuacha kusudi la Mungu kwa sababu ya neno lako ambalo lilikuwa la uongo, au limetoka kwenye mawazo yako, au limetoka kwenye kile ambacho unakiamini. Bwana Yesu asifiwe. Manabii ni kweli, manabii wanapita katika majaribu na ni lazima, yaani wanapita kwenye majaribu makali, wanapita kwenye majaribu ambayo yanaweza akawapelekea. Sasa kuna majaribu matatu nataka kuyaongelea ambayo nabii anapitia, lakini lazima ayashinde. Tuangalie kwenye ile Mathayo 4 mstari wa 3. Mathayo 4 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Jaribu la kwanza ambalo manabii wanapitia ni kushawishiwa kujithibitisha mbele za watu kuwa una nguvu au umeitwa. Kujithibitisha mbele za watu kwamba una nguvu au umeitwa. Kwa hiyo hilo ni jaribu la kwanza ambalo adui atakuja kwako. Huyu ni Yesu alipelekwa na Roho Mtakatifu nyikani ili akajaribiwe. Yaani alipelekwa ili akajaribiwe, kwa sababu kuna kazi kubwa itakiwa ifanyike. Kwamba okay, huu mwili Huu mwili utaweza huu? Hebu tupeleke tujaribu huu mwili, huyu mwana ataweza hiki? Hebu twende tukajaribu, hebu tuka Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akapelekwa na Roho ili ajaribiwe nyikani. Kitu cha kwanza mjaribu alipomjia kumshawishi, alimwambia geuza, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Yaani ikiwa una nguvu za Mungu. Yaani adui anajua kabisa unazo. Na wewe mwenyewe unajua unazo. Na wewe unajua kabisa Mungu amekuita. Na wewe Mungu unaelewa kabisa kwamba una nguvu za Mungu, Mungu amekuita. Usijaribu kujithibitisha kwamba una nguvu za Mungu. Hilo ni jaribu. Do not try to prove yourself kwamba you have a calling, you have power, wewe ni una. Yaani watu wanaweza wakaja kukusema vibaya na nini na nini ili utake na utamani kujithibitisha kwamba una nguvu za Mungu. Usifanye hivyo. Mungu ndio atakaye kuthibitisha kwamba ameweka kitu ndani yako. Kuna watakao kataa kwamba hakuna kitu ndani yako, lakini Mungu ambaye amekuita atathibitisha kwamba nguvu alizoweka ndani yako ni nguvu za kwake na sio nguvu za giza. Ikiwa walimuita mwana wa Mungu kwamba yeye anatoa pepo kwa Beelzebuli, je, wewe? Yaani ndio wako manabii wanaotumiwa na nguvu za giza, lakini wewe Mungu amekuita na ameweka nguvu zake ndani yako. Amekuita wewe ni nabii mke, ameweka nguvu zake ndani yako. Lakini kuna watu wanakuambia una roho ya Yezebeli. Sikia, mimi nakwambia, usijaribu kujithibitisha ya kwamba Mungu amekuita. Acha Mungu akuthibitishe. Hilo ni jaribu kwako. Wanaokuita kwamba una roho ya Yezebeli ndani yako, hilo ni jaribu kwako. Usitake kujithibitisha, acha Mungu akuthibitishe. Utakapojaribu kutaka kujithibitisha kwamba nina nguvu za Mungu ndani yangu, hapo ndipo utakapofeli kwenye mission ambayo Mungu amekuita. Lakini tulia, endelea kutumika kwa kadri Mungu anavyokuelekeza, kwa sababu ni Mungu ndio aliyekuita. Ni Mungu ndio anayesema ufanye hiki, fanya hiki. Roho wa Mungu anakushuhudia fanya hiki, fanya hiki. Ni Roho Mtakatifu na umekaa umejithibitishia kwamba ni Mungu anasema na mimi kwa habari ya jambo 1 2 3. Endelea, songa mbele. Huko mbele watakuja kujua ya kwamba ni Mungu. Hao hao wanaosema vibaya, hao hao watakuja kukuambia ya kwamba umeitwa na Mungu mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndi Mungu. Huyo ni nani? Huyo ni Mungu. Kumbuka mapepo baadaye alikuwa anaenda anamwambia Yesu, tunajua ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Walisema wao wenyewe. Lakini Bwana Yesu hakutaka kujithibitisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jaribu la pili ambayo wewe ni nabii utakutana nalo. Kushawishi ujithibitishe kuwa ni mtu wa Mungu kwa kufanya mambo ambayo ni nje ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu umeitwa na wito wako hautaondoka. Jamani, utakutana na hivi vishawishi vya kujithibitisha kwamba wewe kweli ni mtu wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu, hata kama unayoyafanya yatakuwa ni nje ya mapenzi ya Mungu, bado utaendelea kuwa mtumishi wa Mungu, bado Mungu ataendelea kukutumia kutoa unabii, kukemea mapepo, nguvu za giza, Mungu anaendelea kutumia, lakini unafanya mambo ambayo yako nje ya mapenzi ya Mungu. Huo ni ushawishi pia wa kutaka kujithibitisha. Hiyo tunaiona kwenye hiyo hiyo Mathayo 4 mstari wa 5, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha ya Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu. Tuishie hapa. Ikiwa ndio mwana Mungu jitupe chini, kwamba jithibitishe. Jithibitishe kwamba wewe ni mtu wa Mungu, hata kama utafanya mambo kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu hakumwambia kwamba ajitupe.
Ila shetani ndo anamwambia ajitupe, kwa maana imeandikwa. Kwa hiyo utakutana na mashawishi ya kutaka kujithibitisha kuwa wewe ni mtu wa Mungu, hata kama utafanya mambo ambayo ni nje ya mapenzi ya Mungu, kwamba utataka kufanya vitu kujimwambafai, vitu ambavyo ni kinyume kabisa na Mungu, na unajua kabisa hiki sitakiwi kufanya hivi, lakini unataka tu uonekane kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, kitu ambacho kitakuwa sio sahihi kwako. Hicho ni kishawishi, yapasa ushinde, yapasa unyenyekee na kusubiri neno la Mungu, yapasa unyenyekee na kusubiri na kumsubiria Mungu. Yapasa kuwa na upole, unyenyekevu, subira, utu wema. Hilo ni tunda la Roho ndani yako. Lifanye kazi hilo tunda la Roho ndani yako. Lakini usichukue hatua za kwako wewe za kimwili, hatua zako wewe za kibinadamu, ili waseme kwamba huyu ndiye mtumishi wa Mungu. Hapo unataka kujithibitisha mwenyewe, na hilo ni jaribu. Tena watu wanaweza wakatoka wakawa wanasema kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu bwana, hawezi wakafanya vitu kama hivi kwako, hawezi bwana. Hata neno la Mungu inasema, hata neno lenyewe ukiangalia Biblia si inasema 1, 2, 3, lakini ndani mwako unashuhudiwa kuwa still, be still, be still. Lakini sasa yale maneno yanakuwa juu sana kiasi ambacho sasa na wewe unataka kuact ku react ili kuwatuliza wale, kwa sababu au ili wapendezeshe wale, utakosea sana. Yapasa usikilize ile sauti ya ndani ambayo inakuambia be still, calm down, tulia. Hiyo ndio sauti ambayo unatakiwa kuisikia. Bila hivyo utaweza kushinda huo ushawishi na kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako utakutana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiuliza kwamba huyu ni mtu gani anatufundisha ambaye hata sio kwamba hata kanisa hana. Huyu mtu mbona hata sio askofu, huyu mtu mbona hata hajafundisha watu wengi sana. Mimi niko hapa kutumika kama chombo kutoa tu huu ujumbe. Natumika kama chombo, sio kwamba mimi nimeshakaa kwenye field. Kwamba nimekaa kwenye field kwa muda mrefu, kwamba naelewa haya mambo sana, lakini nimetumika kama chombo nilichokubali tu Mungu anitumie vile anavyotaka kwa ajili ya hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa leo utasikia na una masikio, basi unaweza ukasikiliza na ukasikia, lakini sio kwamba ulichukulia ile kama very light na kusema kwamba ninasikia tu kile ambacho anakizungumza manabii wakubwa. Okay. Jaribu la tatu ambalo unatakiwa kulishinda ni jaribu la kushawishiwa kwenye mali, umaarufu, kiasi cha kushuhudia miungu mingine na kuchanganya Mungu na dunia. Kwa hiyo ni jaribu ambalo litakukuta la kutaka kumchanganya Mungu na dunia, kutafuta umaarufu kwa namna ambayo sio namna ya kimungu. Yaani unaanza kuchanganya Mungu na dunia sasa. Yaani mpaka kiasi ambacho watu wanaanza kushangaa kwamba unatafuta fedha kiasi ambacho haumuulizi tena Mungu kwa habari ya mambo unayoyafanya. Yaani umuulize Mungu, yani unaleta kombe la dunia kanisani. Kitu ambacho labda Mungu hajakwambia. Umeambiwa ulete kombe la dunia kanisani? Hujaambiwa. Kwa hiyo unaleta pale kiasi ambacho kitu kikiongea kila mtu anabaki kila mtu anaguna chini chini anashangaa. Kwa hiyo unajikuta unashawishiwa kwenye mali, kwenye umaarufu, kwamba labda tufanye jambo fulani tutapata pesa sana, utapata pesa sana. Utajitwalia umaarufu mkubwa, lakini hicho kitu kinachofanyika baadaye sio kinachompa utukufu Mungu, na ni kitu ambacho kinaenda kulitukanisha jina la Mungu hapo baadaye, kwa sababu watu wataanza kuliongelea jambo hilo kwa namna ambayo sio ya kimungu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unalitukanisha jina la Mungu. Unakuwa bila kutembea bila ushuhuda. Watumishi wa Mungu tunajua tunapitia mambo magumu magumu makubwa sana, lakini tujihadhari sana na social media. Jihadhari sana na social media kwamba unashawishiwa kuacha hisia zako zitawale kuliko Roho Mtakatifu. Ukiona hisia zako zinatawala, basi jaribu kuweka simu pembeni, kwa sababu kuna wakati unatamani kuandika kitu, yani Tupe bonge la dongo kwenye status. Lakini Roho wa Mungu anakuambia kabla, wakati unakuwa kuna wakati umeshaandika kabisa, umetuma, una delete kabla mtu hajasoma au amesoma mtu mmoja, eh. Sembuse utoe kabisa single unaweza ukatoa kabisa single kabisa ya yale unayoyapitia. Kitu ambacho sasa kinakuwa umeenda tena kinyume na nini? Kinyume na Mungu. Pengine ukashawishika kwamba kwa hiyo single leo tu utakuwa maarufu sana, lakini behind it kuna nini? Hebu rudi utubu kwa kile ambacho umekifanya na uache. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi utubu na uache kile ambacho unakifanya, kwa sababu hauko hapa kwa ajili ya kuwa maarufu. Una hapa huku kwa ajili ya kufanya jina la Yesu liwe maarufu, sio wewe. Unataka nini uwe maarufu ili weje? Kama unataka uwe maarufu, acha kutumikia Mungu, nenda katumike, nenda huko nani uwe maarufu. Unaweza ukawa mwanasiasa maarufu, ni utukufu kwa Mungu ukawa mwanasiasa maarufu, ukawa mfanya biashara maarufu, kwa utukufu kwa Mungu. Lakini katika kutumika katika unabii, Yesu ndio champion, ndio maarufu. Lazima uonyeshe kazi zake ya kwamba anatenda, uonyeshe nguvu yake ya kwamba inafanya, yeye Yesu ndio aliyefanya, Mungu ndio aliyefanya hili, Mungu ndiye aliyemtoa huyu mtu huyu kutoka jaani na kumketisha na wakuu. Sio mimi, ni Mungu. Mungu ndio aliyefanya kumtoa huyu kutoka kwenye ugonjwa huu, kumponya. Ni Mungu, sio mimi niliyefanya. Nimetumiwa kama chombo. Mungu ndio aliyemfungua huyu mtu, sio mimi niliyefanya, ila ni Mungu aliye hai ndio amemponya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakwenda kulitukuza jina la Mungu, nakwenda kumtazama Mungu na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Haya ni majaribu ambayo wewe kama nabii utapitia, lakini ya kupasa uyashinde. Jaribu la kujaribu kuwa maarufu, jaribu la kutaka kupata mali na kujikusanyia mali visivyo kiuhalali. Hayo ni majaribu ambayo wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama nabii utapitia. Lakini ujumbe wa leo wa wewe ambaye ni nabii wa Mungu, ya kupasa useme neno la Mungu sahihi na kwa usahihi na sio kwa kupotosha. Uache kupotosha neno la Mungu na uliseme neno la Mungu kwa usahihi. Uwe na uhusiano na Mungu. Mungu awe namba moja. Katika uhusiano na Mungu, Mungu yeye Roho wa Mungu ndio anazungumza. Roho wa Mungu, neno la Mungu linasema wale waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sio waongozwao na ushuhuda, sio waongozwao na kitu fulani, waongozwao na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kukaa na kuongozwa na kusubiri uongozi wa Roho Mtakatifu. Hata kama umesikia jambo fulani, umesikia ushuhuda fulani, kuna mtu fulani katoka, kaenda kaona jambo fulani, maono fulani, anakuja anakushirikisha kwamba mtumishi wa Mungu, mimi Roho Mungu amesema na mimi kwa namna kwa jambo hili na hili maono, basi mwambie na mimi nipe muda kwa ajili ya hili jambo, tukae chini tuendelee kuliombea kabla hujalililizi lile jambo na kulitoa na kuanza kulifanyia kazi. Sasa shetani anajua kabisa udhaifu wako uko wapi, kwamba udhaifu wako wewe ni kwamba upendi kabisa kuona nani mwanamke sijui niseme nifanye. Yaani upendi kabisa kuona mwanamke ambaye anasuka kilioni hivi hivi. Yaani wewe upendi kabisa. Sasa shetani anajua huo ndio udhaifu wako. Afu wewe ndio utakuwa ni channel nzuri sana ya kufikisha huo ujumbe wake. Kwa hiyo anaenda watu wanafunuliwa huko, wakishafunuliwa anaenda nani, anakuja kwako anasema Mungu ameniambia kwamba mwanamke hatakiwi kusuka nywele za kilioni. Unachukua leo anasema litakuwa la Mungu, litakuwa la Mungu. Hata mimi ndani mwangu nilikuwa nina, kumbe sio ndani mwako, hisia zako zilikuwa zinakataa kabisa. Kwa hiyo unatoka unaenda unalisema lile katika kanisa, yaani ndio linakuwa kama mapokeo na fundisho. Kwa hiyo Biblia ile mnaiacha, mmekazana hapo tu, mnatembea kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine mkikazana mwanamke asisuke nywele au mwanamume asinyoe. Yaani mwanaume mmemwacha, mwanamke asisuke nywele, mwanamke asisuke nywele.
Kwa hiyo wale wanawake wote ambao Mungu aliwaita wasuke nywele, wakasuka nywele, wanasimama madhabahuni, wanapiga injili kuwa wamesuka nywele. Wakishasikia lile neno, kuna wale ambao ni wadhaifu, wananyong'onyea, wanamwacha Mungu. Wengine wanaume zao wanamwambia, wanawaambia kabisa, umesikia ya kupasa uache kufanya hiyo unavyofanya. Hatuongozwi na ushuhuda, hatuongozwi na ile, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni kweli Mungu anaweza akafunua ili watu waweze kuelewa. Yaani ni sawa, ni sahihi sana. Mungu anafunua. Kuna watu wao wanapata mafunuo, wanaiona, wanaona mbingu, wanaona mbinguni, na Mungu anawapa ujumbe fulani ili wapate kujua, watu wapate kugeuka, wakaziache njia zao mbaya. Lakini hapo hapo pia adui huwa anatumia nafasi hiyo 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 kuleta cha kwake ambacho kinakuwa kinaonekana kama kina ukweli, alafu ndani anaweka vya kwake, yani kama vile unakuwa juu umeweka chocolate alafu ndani ya ile pipi yaani mdanganya mtoto, kumbe ndani kuna pilipili ambayo labda inaenda kumdhuru au ni sumu inaenda kumuua. Kwa hiyo juu unakuja ujumbe unaanza vizuri, ndani yake ni sumu, lakini haujui kama ile ndani yake ni nini, ni sumu. Au nia ya yule mtu kukaa na kutoa ushuhuda ni kukamata nafsi zenu au kuzima utumishi wa Mungu, kiasi cha watu kuanza kusema mimi tena mimi sitamwamini mtumishi wa Mungu yoyote, mimi siendi tena kanisa lolote, mimi sifanyi hiki sifanyi hiki, mbona watu wote waongo, wengine wote watumishi wao ndio waongo, lelelele, mimi simsikilizi tena, mimi siwezi nikakaa chini ya mwanamke nikasikiliza, mimi siwezi. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo ambayo sasa kile ambacho Mungu amekiweka kikae katika mapenzi yake kinafanya nini? Kinaharibiwa, kinaharibiwa. Kwa hiyo neno lolote linalokuja kwa kwetu lazima tulipime. Na pia lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sana sana tuongozwe na Roho Mtakatifu kwa sababu linaweza likaja kwako andiko. Lakini pima pia na neno la Mungu. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo mtu amechukua kwenye Agano la Kale kamaliza. Wakati tunaambiwa unaposoma Agano la Kale soma na Jipya. Kuna vitu ambavyo vimetimizwa kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo usiishie kwenye Agano la Kale ukachukua hicho ndo kakimbia nacho. Vimetimilika kwenye Agano Jipya. Soma vizuri. Alafu katika kusoma kwako neno ulisome vizuri, ulielewe kwamba hili neno la Mungu hapa, huyu alikuwa nani anaongea hapa. Kuna maneno ambayo Yesu mwenyewe ameongea hayapingiki. Kuna maneno ambayo Mtume Paulo ameongea kwa ajili ya kanisa, na kuna mengine ameongea direct, yani Mtume Paulo ameongea direct kabisa kwa mtu fulani specifically, hawa address mtu fulani. Kuna mengine ameandika specifically ameaddress watu fulani waongee kwa ajili ya maneno fulani. Kuna mengine amesema specifically kwa, kuna mengine amesema kwa ajili ya kanisa kwa ujumla, huyo huyo Paulo. Kwa hiyo tunapokuwa tunasoma neno la Mungu tulitafakari, lakini tuombe Roho Mtakatifu atufunulie sana tunapokuwa tunapolisoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu kwamba wanawake na wafunike vichwa kwa sababu sio halali kwa mwanamke kufanya nini? Kuhutubu akiwa amefunika kichwa. Hilo limenijia sasa hivi, kwa hiyo sasa sikuwa nimejiandaa ni wapi kwamba asihutubu kwa kufunika kichwa. Lazima uangalie muktadha wa lile neno, ni Paulo alikuwa akisema na nani, na katika lile kwa hao watu waliokuwa wanasema nao ilikuwaje, na katika kipindi hicho ilikuwaje. Maana anasema ni fahari ya mwanamke kuwa na nywele ndefu. Sasa nywele ndefu zilikuwa, sisi hapa Waafrika nywele zetu ndio zimeishia hapo, yani haziendelei kuwa mpaka huko. Lakini kwa eneo ambalo walikuwepo ni wanawake ambao walikuwa wana nywele ndefu, ambao nywele ndefu kwa mwanamke kuanza kukata nywele kwa tamaduni ya ile eneo ilikuwa ni nini? Ni kujiaibisha. Ni kujiaibisha na kumwaibisha mume wake, kwamba mume wako wewe hawezi kukutunza vizuri, unamwaibisha kukata nywele. Lakini pia kwenye ule utamaduni ilikuwa ni aibu wewe mwanamume kuwa na nywele ndefu kama mwanamke.
Kwa hiyo kwa ajili ya malaika, sisi hilo neno liko wapi niweze kulisoma kwa sababu limenijia sasa hivi, yani pasa nilisome na kulielezea. Ukiangalia katika ile Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi na wasifu, mnifuate mimi kama mimi ninavyofuata Kristo. Nani anaongea? Na Mtume Paulo anasema mnifuate mimi, anawaandikia watu wa kanisa la Korinto kwamba mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi na nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au ahutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunikwa kichwa, yuaibishwa kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Kwa hiyo mwanaume anapohutubu akifunika kichwa, yani akiwa na nywele ndefu, anajiaibisha yeye mwenyewe. Sio kwamba anakujiaibisha yeye mwenyewe ni kwamba yani ni dhambi kwa yeye kuwa na nywele ndefu, bali anakuwa anajiaibisha kulingana na nini? Na tamaduni zoko pale. Na huyu mwanamke anapokuwa wanasema, anasemaje? Kila mwanaume asalipo na au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibishwa kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au ahutubu bila kufunikwa kichwa, yuaibishwa kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Yaani anakuwa anajiaibisha kwa sababu ilikuwa ni aibu kwa mwanamke kunyoa nywele. Ni sawa na sasa hivi kwa wenzetu wazungu. Yaani akinyoa nywele anaona kama ameaibishwa. Wewe angalia katika zile movie unaona kuna watoto nakuta wamenyoa nywele wanaanza kubuli mtu. Yaani anajiona yani ni tofauti na sisi wabongo, yani mtu anaweza akanyoa kichwa chake akaona yuko sawa tu. Kwa kuna namna fulani ya utamaduni fulani na watu walivyo, wakinyoa nywele wanajisikia kama vile hawajakaa vizuri. Kwa hiyo anajiona kama vile ameaibika, afu unaonekana kama unamwaibisha mume wako. Kwa hiyo ni bora usiotokee katika public kusalisha watu. Eh? Bali kila mwanamke asalipo na anapohutubu, maana kuhutubu unahutubu mbele za watu. Kwa hiyo kama unahutubu mbele za watu, usikae katika tamaduni za kuaibisha, kujiaibisha au kuaibisha watu wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni kama anawapa nani? Anawapa onyo. Kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, kwamba hatakiwi mwanaume kukaa katika hali ya aibu, katika hali ya kuaibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Mwanamke ni utukufu wa mwanamume kwa sababu mwanamke anataka kumpendezesha mume wake apendeze, wakati wote anataka kumpendezesha mume wake na sio kupendezesha kanisa. Maana mwanaume hakutoka kwa mwanamke bali mwanamke katika mwanaume. Kwa hiyo kila anachokifanya mwanamke kama ameolewa, hata kama hujaolewa, wengi unakuta kama ndo mtu anataka kuolewa, lazima atakuwa yani mtu yote ambaye unaona ameanza kujipenda penda, kujipendezesha, kufanya nini, anafanya sio kwa sababu kanisa lote limuone kapendeza. Kuna namna fulani mwingine anatamani aolewe, mwingine ana mchumba, na yule mchumba wake akimuona amuone amependeza. Umeona? Yaani ndio hiyo hulka ya mwanamke kutaka kumpendezesha mwanaume basi, au anataka mume wake amuone amependeza.
Kwa namna kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilikuwa nataka tukutoa mfano ambao pia Mtume Paulo alikuwa ameutoa kwa habari ya ile kanisa la Korinto, lakini kuna mifano mingine mingi tu ambayo tunaweza tukaitoa kwa habari ya Korinto, kwa habari ya Mtume Paulo. Kwa tunaposoma neno la Mungu, nataka kuongozwa na Roho Mtakatifu kuangalia muktadha wa hilo somo lilikuwa linasema nini, kwa nini, kukaa na kujiuliza kwa nini Paulo alisema hivi. Kwa nini Paulo alisema kwamba mwanaume ni kichwa cha mwanaume ni Kristo? Kwa nini? Je, kichwa cha mwanamke sio Kristo? Hmm? Kwa hiyo lazima ukae ujiulize hili neno lilisemwa hivi kwa sababu gani na kwa nini? Hmm? Tunaona kwenye Agano la Kale kulikuwa na makuhani, na makuhani kwenye Agano la Kale ni walikuwa wanaume ndio walikuwa wanaingia kwenye patakatifu patakatifu. Lakini tunaona baada ya Kristo anasema nyinyi ni makuhani, kwamba ametupa access ya kuingia patakatifu patakatifu, kwamba yoyote atakayempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anaruhusiwa kuingia kwenye patakatifu pa patakatifu kama kuhani na kupeleka maombi, kupeleka supplication. Ndio maana tuna watu tunaita intercessors, waombaji wako wanaume na wanawake ambao wanaomba toba kwa ajili ya nchi, wanaomba toba kwa ajili ya watu wengine. Hii huo ni ukuhani, kwenda mbele za Mungu kuomba toba, kuomba kwa ajili ya wengine, huo ni ukuhani. Lakini wewe mwenyewe kuingia na kuomba wewe mwenyewe bado ni kuhani, kwa sababu unaenda unaingia katika hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapoenda kuingia patakatifu patakatifu, Mungu amekupa wewe, sio kwamba mwanaume peke yake ndio anaweza kaingia patakatifu patakatifu. Tumeambiwa sisi ni kuhani, ni ukuhani wa kifalme. Sisi ni makuhani, tumekuwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na Yesu Kristo kuhani mkuu. Yesu Kristo ni kuhani mkuu. Yesu ni mwana wa Mungu na sisi tunafanyika wana wa Mungu kwa kumpokea yeye, kwa kumwamini yeye, kwa kuenenda sawa sawa na mapenzi yake. Tunafanyika kuwa wana katika roho. Lakini pia kwa sababu yeye ni kuhani mkuu, tunakuwa makuhani. Tunafanyika ukuhani. Sasa mwingine ataniuliza, mbona walikuwa zamani watu wakitoa fungu la kumi wanaenda wanawatolea makuhani? Je, sasa hivi tunataka kutoleana sisi kwa sisi? Neno la Mungu linasema nini? Kristo ni kuhani aliye mkuu. Kwa hiyo hata mafungu ya kumi yetu tunaenda tunayapeleka kwake, kwa nani? Kwa Mungu. Sio kama tunaelewana. Tunayapeleka kwa Mungu. Yeye ndio kuhani mkuu. Hauyapeleki kuhani sio mchungaji. Mchungaji ni mchungaji, kuhani ni kuhani. Kuhani sisi wote ni makuhani. Kwa hiyo kama kuhani, sijui niseme nini, sisi wote ni makuhani. Yaani mchungaji kabla hajawa mchungaji ni kuhani kwanza. Nabii kabla hajawa nabii ni kuhani. Kama ameokoka, mpende. Mtume kabla sio mtume tayari ni kuhani. Wewe muombaji ni kuhani. Wewe ambaye wewe una utumishi, wewe ni mwanasheria, daktari, unaanza, wewe ni kuhani kwanza. Kwa hiyo ni una ukuhani hadi kwenye kazi yako, una ukuhani hadi kwenye familia, una ukuhani hadi kwenye biashara ambayo unaifanya, una ukuhani, uwe mwanamke uwe mwanamume, una huo ukuhani ambao Mungu amekupa, ukuhani wa kifalme kwa sababu ya damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu ambayo imetusafisha, imetutakasa na kutupa access, sijui niseme kwa Kiswahili ni nini, kutupa ile ridhaa ya kuweza kuingia na kuleta maombi yetu kwa Mungu. Kwa maana zamani watu wengine walikuwa hawaingii kwenye hema kwa ajili ya kuomba, aliyekuwa anaingia ni kuhani aliye mtakatifu. Kwa sasa hivi kwa sababu tumempokea Kristo, na unapoingia patakatifu ni lazima uwe na wewe na nini na utakatifu, ndio maombi yako Mungu anayasikia. Kwa hiyo lazima uwe katika toba, uwe katika utakatifu, naingia kwa Mungu na kuomba na kupeleka yale yaliyo maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji, tuna neno la Mungu nasema, na wengine aliwaita wakawa wachungaji, na wengine aliwaita manabii, na wengine aliwaita walimu, na wengine aliwaita. Kwa hiyo hizi kuwa mchungaji kuwa nani, watu wengi wamechanganya sana kati ya mchungaji na kuhani, na wanafikiri kwamba mchungaji peke yake ndio kuhani. Yaani tukisema kuhani ndio mchungaji. Kuhani na, yaani mchungaji anaanza kuwa kuhani ndio anaweza kama Mungu akamuita kama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uchungaji ni wito, ni Mungu anamuita mtu. Na Mungu kwenye neno la Mungu hajachagua mchungaji anamuita mtu gani, na neno la Mungu hajasema kwamba Mungu anachagua wanaume tu au Mungu anachagua watu wa aina fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwa nimepanga ile neno kulisema, lakini limenijia. Lakini ujumbe wangu ulikuwa ni ujumbe kwa manabii, ambapo Kama nilivyozungumza kulingana na ile Yeremia 23, ndicho ambacho Roho wa Mungu alinishuhudia kwa ajili ya kuzungumza kwa ajili ya manabii. Mungu akubariki sana. Mungu akusaidie uweze kuenenda sawasawa na mapenzi yake na kufanya kazi yake sawasawa na neno lake. Ikiwa unataka kusapoti huduma hii, unaweza ukanisapoti kwa kile Roho wa Mungu anachosema na wewe, kwa sababu kunawezekana kuna kitu Roho wa Mungu anasema na wewe sana kwa habari ya huduma hii. Usisite ukawasiliana na mimi kwa 0715 410 722. Hiyo ni Yas 0715 410 722. Lakini pia unataka kutoa sadaka yako kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya kujiungamanisha. Unasema kuna kitu ninamwamini Mungu, kuna kitu namwamini Mungu kwa ajili ya huduma na utumishi wangu, kuna kitu namwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji wangu, kuna kitu namwamini Mungu kwa ajili ya kufunguliwa kwangu. Unaweza ukaambatanisha na sadaka yako kwa kupitia hiyo namba ya 0715 410 722, na unaweza ukaniambia na ukaniambia jina lako na kile ambacho namwamini Mungu kwalo. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Mungu akuonekanie. Shalom, shalom.